Sound of Fizi TV.
Naam, ndugu msikilizaji wa Sound of Fizi TV Online, imefika muda wa kipindi ukipendacho, kipindi ambacho kinaitwa Weekend Show baby. Welcome to my BRK.
Yeah, leo tena tupo ndani ya Sound of Fizi TV na bila kujali tupo na msanii mkubwa sana legendary. So msikilizaji, kabla hujaendelea, jaribu kusubscribe, kulike, comment na kushare na yale usambaze kwa kila mchali wako ili apate kujua tunazungumza nini na wasanii wakubwa ambao wanatokea mbali na hapa nyumbani kwetu Baraka. E bwana, unaambiwa kwamba temu akidondoka wakikaa chini ni pumziko la sisimizi, siafu pamoja na nzi. Leo bila kujali tupo na msanii mkubwa anaitwa Johnson Peace Maloba Momboka. Bwana jamani, hatari sana, ni msanii mkubwa sana, mnajua ni legendary, hamna kama huyu BRK. Tupo naye hapa Peace mkubwa sana. Bwana Johnson, vipi hali brother?
Barida sana ndugu yangu.
Kama mzee.
Ya kama kawa.
Bwana, leo naona umedondoka studioni kwetu hapa Sound of Fizi TV ya nyumbani.
Ya. Alafu najua siku hizi nimeshakuwa mpole sana kwa sababu najua zile kauli zangu za kuongea ongea sana sio.
Yes, mzee wa kuchachia.
Leo nimejikuta nimedondokea kwenye mjengo wa Fizi of Sound. Ya ndo Sound of Fizi.
Yes, Sound of Fizi.
Yes.
Bwana, umeonaje kwanza mjengo ulivyo?
Mjengo kimazingira, naona si tofauti sana na sehemu ambazo pengine kule ndo wanaona kwamba wameweza. Nimeona sio tofauti sana. Naona kama ni yale yale tu, of course, yani maendeleo welcome kabisa. Nyumbani tumeshaweza.
Au sio?
Yeah.
Johnson Peace bwana. Mashabiki wanafurahi sana kusikia sauti yako leo, maana ni muda mrefu sana hawajasikia. Na walisema kwamba Johnson alitoka hapa akaenda Bukavu akafanya kitu kikubwa sana, msanii mkubwa hapa kwetu Sud Kivu, Afande Ready. Wanasema bwana, tunataka tusikie hicho kitu. Watu wanahitaji, mpaka wanasikia wana shauku kubwa sana. Unaweza kuambia kitu gani saa hizi?
Ya kwanza mimi kitu cha kuwaambia wale washabiki ambao bado hawajawahi kusikia hicho kitu, wanaingia tu kwenye channel yangu, wanaandika tu BABU JOHNSON Maloba Momboka, basi watanipata kwa sababu iko official. So unajua uko mwanzo mwanzo ulikuwaga hivyo, wametutumia kama mtaji sana, lakini kwa leo tunaanza kujitegemea, kitu kama hicho.
Yes kabisa. Eh bwana. Tushajipata au sio?
Yeah.
So wanasema kwamba, so nataka nijue kama hiyo ngoma, hiyo idea ya kufanya ngoma na Afande Ready, au kuna mtu ambaye alikupatia mawazo au ni mawazo yako mwenyewe tu?
Mbo unajua mawazo, mimi ni mtu ambaye nafanya kazi na watu, na hao watu ambao mimi nataka kumaanisha ni wale watu ambao ni mashabiki zangu. Unajua kitu ninachofanya mimi nafanya kitu kwa sababu ya mashabiki. Kwa hiyo shabiki wangu anapopiga mayowe na kusema kwamba fanya kazi na mtu fulani, hiyo mimi naweza nikawa sina budi kabisa, kwa sababu shabiki ndo familia yangu ya kwanza.
Yes. Au sio?
Yeah.
Eh bwana, na ulivyofanya kazi na Afande Ready, ulimuona ni wa kiasi gani kwako? Mkisema eti mfanye kwenye bato kabisa, ile bato ya serious, unaona
Ya battle, mi najua mziki ni kitu cha kawaida tu, kwa sababu hakuna mziki mkubwa na mnene.
kweli.
Tukija kusema mziki mkubwa na mnene, tutakuwa tumetofautisha vibaya, kwa sababu tukija kuangalia mziki mkubwa tunaweza tukasema mziki gani. Kuna wale watu ambao wana zile kauli za kusema pengine mtu ambaye ameshakaoa sana kwenye mziki, kwa hiyo ndo anafanya mziki mnene.
Ndio anajua sana na anafanya mkubwa sana.
Hapana. Naimba na Innocent ya Innocent, watoto wadogo sana ndo wanafanya kazi.
Yes. Watoto sana kabisa. Yeah.
Kwa hiyo mziki ni ule ule. Kwa kumsema yule jamani kweli yuko fiti, yuko sawa na nimemkubali sana pale Bukavu, kwa sababu kwanza kitaa kizima kinamkubali. Yaani kila mtu anampa heshima.
Heshima kabisa.
Sio kama hapa kwetu Ubembe, sisi tunahitaji ukombozi wa fikra na uchumi.
Kweli kabisa.
Wabembe sisi ni watu kwa kuongea tu, lakini kwa mambo mengine tunahitaji ukombozi wa fikra na uchumi.
Yes.
Sio kwamba nimewatukana, mnisamee ndugu zangu.
Ndio unaongea ukweli tu.
Ya, mimi nawaambia tu ukweli.
Unajua ukweli unaongeleka. Ukweli usema kabisa yani.
Ukweli lazima niongee. Yaani Wabembe tunahitaji ukombozi wa fikra na uchumi.
Kweli.
Tunachojua sisi ni cheko basi.
Masimango kibao.
Lakini kwa yule jamaa, kawaida tu niliyoona ni kusema kwamba anaheshimika sana nyumbani kwao.
Yes.
Yaani yule jamaa nimempigia respect kubwa sana na Mungu amzidishie kuliko pale.
Au sio? Bwana, unajua mimi ni kile ninapopita nasikia Johnson why hajadondoka kwenye studio, nasema huyu jamaa ni jamaa wetu, huyu ni babu kabisa hapa kwa wasanii.
Yes.
Ni babu.
Yeah.
Bwana, huyu jamaa ni hatari. Kama anafanya kitu cha hivyo cha kutambulisha sisi wasanii hapa kwetu Baraka, anatambulisha Baraka nzima kabisa na Fizi nzima. So ni kitu cha kujivunia sana, unaona? Hatuna kombe kama vile roho za kibembe kama Johnson size hamna kabisa yani. So yeah, watu wanamfurahi sana na wanampokea kila kitu chako kikubwa sana.
Bembe hizi.
So hiyo ngoma gani?
Kwanza ngoma mimi Sio tu changamoto ya ngoma, kuanzia changamoto ya safari ilikuwa ni changamoto tu much, lakini tulipiga moyo konde na kuangalia juu, kwa sababu sisi watu tuliovaa mwili wa Yesu, maisha yetu yote tunamkabidhi Yesu.
Yes. Yes. Yes tu.
Tunaangalia kule mbele, tunasema kwamba Yesu nitangulie, kwamba na sijui wanaitaga aje, unajua mimi nazoea kibembe sana na efunda ya yale mawimbi
Sema tu kwa Kibembe, efunda mawimbi. Yes. Yeah, umeuliza kama DMS ni nani?
ya
So unajua kina Zacha nani, DMS ni mtu ambaye alikabidhi awaendeleze nyoa wasanii. Japokuwa uongozi ulikuwa ushachaguliwa kitambo.
wasanii, wale wasanii wale waliompa DMS kile kitu cha wasanii, ndio nataka kujua wale wasanii ni wanani.
Najua pale kuna kina Zacha, ni watu wengi sana.
Mimi nasema hivi, sisi kwanza kuna rais wetu ambaye sisi tumepigia kura.
Yeah. Kura.
Tulikuwa kwenye ukumbi wa sijui kama ndo Deputy Ngoma.
Deputy Ngoma. Yes.
Sisi tumemchagua Zachadi kama vile rais ambaye atatuongoza sisi huu muhula wote.
Yes.
Sasa mimi najiuliza sasa, huyo DMS ni presida wa je? Yeye ndiko na kashia Baraka Flever.
So samani hapo ndo watu wengi wana. Unajua hapo ndo kuna swali ambalo nataka niulize nyinyi wasanii. Unaona? Mpaka sasa hivi mnasema kama DMS atoke. Sasa kwani mnataka atoke wakati mnajua mna rais wenu?
Tunasema hivi hapo sasa ndo tunatakiwa tueleweshane hapo, kuna mziki mkubwa.
Yes kabisa. Na ndo watu wasikie waelewe.
Sisi hatuhitaji DMS atoke kwa sababu sisi hatumjui kwamba DMS yeye sio chochote.
Yes.
Tunachohitaji sisi DMS, kwa sababu sisi tunajua sio lolote, lakini ile account unasikia Baraka Flever.
Account.
Nikisema Baraka Flever,
Anachukua Fizi nzima kabisa. Ni account ambayo inatazama na Fizi nzima hii.
Unasikia?
Inawakilisha Fizi nzima kabisa kwa ujumla.
Kitu cha watu wote yeye atakimiliki kama nani?
Na oho.
Wakati kuna kuwaga kitu, mwanzilishi wa kitu anaweza akawa, afu kesho ukawa mstaafu.
Yes.
Sio kwamba utakuwa mstaafu ubaki na kila kitu, ndugu yangu.
Kweli. Kweli kabisa.
Elewa.
Bwana umesambua kweli yani.
Unasikia bwana?
Bwana toka
Inatakiwa yule jamaa awe mstaafu na achukue kila kitu ambacho anajua kwamba hiki ni kitu nilikuwa natengeneza kwa niaba ya umma. Sisi si ndio umma wake. Sasa yeye si ndo alikuwaga ndo muongozi Boshen, lakini unaona kujipa, yani yeye mwenyewe anajitawaza.
kweli kabisa. Like, alikuwa bosi kweli.
Unaona eh? Mimi ndo kuanzia leo mimi ndo president.
President wenu.
Tulifanyaga concert konkuru ya Superstar Vodacom. Ndo turu yake ya kwanza DMS. Oh, sijui hapa tunachezea hata hii hela nikisema mi media hela ambayo mi naanza kuikunywa hata maji mi nasikia vibaya sana. Kwa sababu ya hiyo hela ndogo tu sitaisema kwa sababu ni hela ndogo sana. Ni hela ambazo tunachezea siku hizi.
Okay.
Lakini hiyo jamaa hiyo hela yote akasepa nayo fwa.
Akaona ni nyingi sana nini yao.
Ni hela nyingi kwa sababu sinaona yeye ni mtu ametoka kwenye marambirambi ya ovyo ovyo na bila kuomba yeye hapati hela.
Kweli kabisa. Okay, Johnson, nimesikia ulivyoongea na najua watu wamefurahi kusikia hivyo.
Kitu cha kwanza mimi ambacho mimi nataka account ndo aachie.
Yes. Okay. Nafikiri ujumbe ushafika kwa watu.
Yes.
Yeah, ila watu wanataka kujua Johnson kama Johnson ni msanii mkubwa sana. So ana gharimu shilingi ngapi akitaka kuvaa nguo? Pesa ngapi akitaka kuvaa nguo, kiatu?
Asa Bab Johnson hapo umefika ndugu yangu. Kwanza Bab Johnson ni bei ndogo sana.
Also babu kama
Bei ndogo ambayo una tight. Yaani unaweza kuwa bei ndogo lakini iko tight, sio kama wale sijui macheni cheni nini masaa mengi sijui matatu kwenye.
ina tight haina mwisho hivi.
Sijui unataka nini ndugu yangu?
Johnson Prince.
Fanya tu kitu. Unapoona Coca-Cola maloba mombo kai hapa bei rahisi sana.
Haipo hiyo kabisa yani sijaona, sijawahi kuona hapa.
Afu bei rahisi sana. Unajua kule beke vitu ni vitu vidogo sana. Pengine tu naweza nikasema
Kiatu kama vaa bwana. Kama jeje fulani hivi.
pengine raba ndo utaona utafikiria ni trekta hivi katapila fulani hivi nini.
Au sio?
Pengine hiyo ndo inaweza kuwa kidogo hapo nimechukua $30. Lakini tuanze aka kasuruali, si mnakajua hizi fashion za kawaida tu nani kama ni Levi's hivi.
Okay. Size yani. Ina maana ni original hiyo baba.
Original di dolari tu.
Au sio?
Afu hii hapa ndugu yangu beke, niko nashindwa hata kusema ndugu yangu.
Coca-Cola. Mimi nafikiri hapo unatangaza kampuni kubwa ya Coca-Cola sasa hivi.
Sasa huu ni mtumba, lakini inabidi wewe sio ufagilie sana ili kwa sababu ni Coca-Cola nini.
Aha.
Inabidi mimi nikwambie, lakini niko nataka kucheka mimi kwa sababu pale beke kila hela yoyote inaweza kupata kuanzia 50, pesa 50 unaweza ukapata kitu.
Unapata nguo. Kweli.
Unaona bana? Kwa sababu kule maisha moto moto baba, sio kama hapa tunaenda hapo bichi wae na wabintete bino wano shebikyolwe.
Ila
Kule ni maisha mengine. Sasa hii ya juu hapa Hii nimepata kwa shilingi 500 tu.
okay. 500 tu.
500.
Johnson kama Johnson.
Johnson kabisa.
Ukajichanganya na wewe pale, kawaida tu.
Moja kwa moja. Alafu ninavaa hii nguo ya 500, watu wengine wanafikiria pengine ameng'oa sijui picha.
Unajua na ukubwa wako bwana, na ukubwa wako
Mewani hapa, mewani. Kwanza hii nimepewa na brother ambaye ndo kwa sasa ndo mlinzi wangu mkubwa.
Bodyguard yao. Au sio?
Unajua hata ulinzi inabidi unapata ndugu yako wa damu sana kabisa.
Hata kusaliti anakusaliti.
Unajua tuweze tukaweka walinzi walele mama, watakuja kutupa masumu tunakufa.
Ila ndugu yako hamna, damu damu.
Niko na brother mkubwa. Kwa hiyo unaponiona mimi umemuona brother. Kwa hiyo siku hizi sitaki utani kwa sababu na hivi mabodyguard wajue, natafuta mabodyguard ni wasajili.
Au sio?
Ni wasajili tuwe tunachangia kile kidogo.
Utalipa hela. Mwezi mwezi unalipa hela.
Kilo safi. Hujauliza nywele?
Johnson Peace. Bwana, kwanza nimekumbuka kuna kipindi fulani hivi Johnson ulikuwa umeshevu kipara, akasema kila mtu akashangaa, kila mtu Baraka zima ongea Johnson ameshevu kipara, Johnson Johnson ilikuwaje Johnson?
Yes. Kile kipara, unajua kile kipara ilikuwa ni ishara, unajua ishara. Yaani pale Maza ndo Mungu alikuwa amempenda zaidi. So hata na sisi machozi yametulenga, lakini Mungu ndo mkubwa kuliko vyote.
Kweli. Pole sana. Pole sana.
Kwa hiyo ilibidi nibadilishe kwa sababu unajua watu wengine wanaongea ongea maneno mengi. Mchilia chake nywele. Imuchubo chake wanyaga.
Ila toto chaya mbona?
Imuchubo tochita wengine mara yakelo.
Johnson Peace.
Iwalo sakia wechilia nywele.
No, hamna.
Naambia hizo mistake kwanza hawakujua zile nywele nimezitoa kulingana gharama ilikuwa iko nyingi pale.
Maamuzi tu. Na hizo nywele nakwenda nagharamiwa.
Na nilikuwa kwa Maza.
Nyeusi baba.
Sasa hizi naweza nikasema kwa leo tu nimetumia spray ya $5.
Nyeusi sana hizo. Gharama kubwa sana. Unasikia huko?
Kuna vile vimafuta vile vya maji maji, sijui vile vinanunua 2500 vile.
Yaani hapo ndo vikorombusa viongelewe.
Yani kama ya unaona hata afya ya kirosa.
Naona amekuja na ule mkavu sana hivi.
Ya nimenawili ndugu yangu, najua mtu anakula vizuri. Alafu kitu kingine mimi nishukuru sana lebo yangu ya Smoker Boy Music.
Okay.
Unaposikia smoke,
Mnakuja more smoking.
more smoking. Yes. Na bado ni kijana mdogo tu.
Okay.
Siku za usoni mtakuja kumuona.
Okay. So utaambia mashabiki nini ambao wanakuwa wamekutazama usiku wa leo, maana wametamani sana, wamefurahi sana.
Ya washabiki kwanza mimi niwaambie niko hapa kwa ajili yao na kila kitu ambacho wanajisikia kwamba kuongea na Maloba Momboka niko tayari. Na ndio maana mimi nakuaga mtu niko simple sana, nikikwela yangu simple watu wanaanza sema ule jamaa hajiheshimiagi afanyagi, na ndio nawapiga maviews hapo hapo kwa sababu anataka aonekane msanii kwa sababu amevaa simple ya D mile, anapenda yani yeye hataki kusalimiana na watu yani.
Kweli. Nini yani? Amevaa gwanda kubwa. Yeah.
Amefanya vibaya sana. Lakini sometimes mimi Babu Johnson, mimi maskini ndugu yangu, usukume beskeli, we ni jamaa yangu, unapiga mtimbu baharini, we ni mtu wangu.
Una bebe ni saba, wewe rafiki yangu kote kote yani.
Yes. Hivyo hivyo, life ni hivyo. Kwa hiyo katika maisha uwezo ndo tunazidiana, lakini mtu ni mtu cause naweza nikasema hivyo.
Kweli kabisa yani.
Yeah.
Sasa unawaambia watu wa mashabiki ambao wanafuatilia Sound of Fizi TV na wanakufuatilia wewe,
Mashabiki mimi ndo Fizz of Sound TV kwanza nasema ndo maendeleo ya kwanza. Mimi sijaona studio kama hii hapa.
au sio?
Au ni kusema kwamba mimi sitaki kushangaa sana, maana nikishangaa sana itaonekana kwamba
Watasema ametoka town.
unajua kuwa mashosho, kumbe mambo mengine yako hapa hapa nyumbani.
Mwanaume kumbe tushaendelea bwana.
Kwanza hapa mimi naona danze jamaa.
Wameua hatari kabisa.
Inatakiwa saa mimi kufanya collab, inatakiwa mimi natoa msanii kule tunafanyia huko.
Huku huku maomu.
Hiyo mimi naona heshima itakuja kidogo.
Omu kwanza.
Yeah, nyumbani.
Okay. Bwana mashabiki, kama nilivyowaambia leo tupo na Johnson Peace kwenye studio Sound of Fizi TV.
Yes.
Ni jamaa ambaye anafanya poa sana na ngoma yake.
Yeah.
Karibuni itafika hata K na kuendelea itafika M. Bwana msichoke kufuatilia na msichoke kusubscribe channel yake ya Johnson Peace Maloba Momboka. Au pia subscribe channel ya Sound of Fizi TV, share na comment ili uwe wa kwanza kupata vitu vyetu, au sio? Anayeongea hapa ndo OC Edo mwenyewe.